Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, hukumu safari liajli ziyarati alquburi, hukumu ya mtu kusafiri kwa ajili ya kuzuru kaburi. Hukumu ya nne, hukumu ya mtu kusafiri kwa ajili ya kuzuru kaburi, mtu kufunga safari akatoka zake hapa Dar es Salaam hadi Mbeya, Tanga, Kilwa, almuhimu safari kwa ajili ya ziara ya kaburi. Jambo hili likoje? Fasahihu, anasema basi kauli iliyokuwa sahihi, huwa tahrimu, ni kauli ya uharamu, inshai dhalika safari, kuanzisha safari hiyo. Kauli iliyokuwa sahihi ni haramu kuanzisha safari ya kwenda kuzuru kaburi istinada kwa ajili ya kutegemea lidalili tali, dalili ifuatayo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah Allah amridhie, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume swala na salam zimwendee amesema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, haifungwi safari isipokuwa safari hufungwa kwenye misikiti mitatu. Haifungwi safari isipokuwa safari hufungwa kwenye misikiti mitatu. Almasjidil Haram, akutaja msikiti mtukufu wa Maka, wa Masjidil Rasuli, akautaja na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wa Masjidil Aqsa na Baitul Muqaddas, Masjidil Aqsa Palestina. Hii ndio misikiti inayofungiwa safari. Kwa hiyo maulamaa wakasema mtu kutoka kwenye mji wake akafunga safari kwenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya kuzuru kaburi, jambo hilo halipo. Ziara inayokusudiwa ni ziara ya kwenye mji wake. Mtu yuko pale pale kwenye mji wake akawa analitembelea kaburi, hilo ndio jambo linalozungumzwa. Haya masala ya ziara yote tuliyosoma huko nyuma huko, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa mimi nimewakataza kuyazuru makaburi, basi yazuruni. Kinachokusudiwa hapa ziara ambayo mtu anazuru kaburi yupo kwenye mji wake. Na wanasema pia maulamaa, inafaa mtu kuzuru kaburi lilokuwa nje ya mji wake, lakini atakapokuwa amekwenda kwenye mji huo kwa sababu nyingine, na kwenye mji huo kuna kaburi. Mfano wake hapa umetajwa msikiti wa Madina. Labda mtu anaweza akatoka zake kwenye nchi yake akaelekea Maka kwa ajili ya ibada ya hija ama umra. Akatoka na hapo akaona, Maka bwana karibu na Madina, ngoja nika utembelee msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaukusudia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hadithi hapa umetajwa kufunga safari hasa imma msikiti wa Maka au msikiti wa Madina au Masjidul Aqsa. Kwa hiyo mtu akasema ngoja niende kwenye msikiti wa Madina, akaukusudia msikiti, kisha alipofika pale akaenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yafaa. Ama mtu kutoka kwenye nchi yake Akafunga safari, mimi naenda Madina kufata kaburi la Mtume tu. Maulama wanasema hiyo hamna hiyo. Ukafunga safari kutoka hapo ukaelekea Tanga, unafata kaburi tu. Ukatoka hapo ukaelekea Kilwa, unafuata kaburi tu. Safari hiyo hakuna, ila kama utakuwa umekwenda Kilwa umefuata samaki. Sawa, kilichokupeleka kule biashara yako ya samaki, ukaenda kuzuru kaburi, la basi, sema hii hakuna ubaya. Kwa hiyo mtu kuzuru kaburi lilokuwa nje ya mji wake itafaa kwa masharti ya kuwa amekwenda kwenye mji ule kwa munasaba mwingine, akaenda kuzuru kaburi. Ama kufunga safari, ndio maana akasema fasahihu huwa tahrimu inshai, yani kuanzisha kwamba wewe unaanzisha safari, lengo ni kuzuru kaburi tu. Ziara iliyoruhusiwa si ya sampuli hiyo, kuwa watu wafunga safari kwa ajili ya makaburi. Kwa hiyo ziara inayotajwa ni makaburi yaliyokuwa katika miji yetu, ama makaburi ya nje, kama tumekwenda kwa ajili ya mambo mengine ndio fursa hiyo itapatikana. Ama kuitutumua safari bwana, ukaanza kupanganika, mwanamume wewe ukaanza kusafiri kama na ndege au na gari, unakata masafa. Wanasema kauli iliyokuwa sahihi, jambo hili halipo katika sharia. Wallahu a'lam, Allah yeye ndiye mwenye kujua zaidi, lakini maulama watuambia hivi. Mimi naona tuishie hapa, au mnasemaje? Sawa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.